Na ule msee mwenye anasema hiyo ndio ujanjes.
Hakunaga ujanja kwa kufanya vitu at the end of the day.
Angie, hapo nikuulize, kudetiwa na chaliwa hiyo design wenye sahii kwanza madem. Ushai notice madem wanapendaga ma bad boy kushinda ma good boy, quote and quote? Mbona inakuwaga hivyo? Venye saa Franco anasema alikuwaga waya. Dem anajua huyu jamani waya, lakini bado anaingia tu box yake. Unanipata?
Wanataka kuwa relevant.
Eh?
I think
Inakuwagaje as a lady? Tusikie tu from a lady point of view.
Muulize kama ashaipenda bad boy.
Ah, hiyo kwani ni swali? Hata kuuliza vitu unajua.
Mbona unatujibia story yetu?
Mbona unamsemea?
Na kama sijai.
Ah.
Na kama sijai.
Usidanganye audience. Usidanganye audience.
Ewe.
Aya, ushawahi?
Umeniuliza ya kwanza, acha nijibu ya
Ah,
Wacha ajibu ya
kwanza.
sawa.
kwanza.
Ehe.
Haya, jibu ya kwanza.
Mbona basi mademu upendao ma bad boy?
Okay, si ati kupenda mabad boy. I think yenye ina driving madem to au venye unasema mabad boy ni hiyo hype.
Eh.
Umeelewa? There is always something going on. Hatujanyamaza, umeelewa? Hatujatulia. Kama sahii in our generation kuna watu wanadefiningi kuna boring relationships na kuna relationships zenye zinabamba. Nini inafanya hii relationship ikae boring na ikae inabamba? Because one, umepata maybe chali ametulia ama dem ametulia, ana mambo mob. Hiyo sasa inakuwa boring to you. Ati boy, yani he's always right, ni mloyal.
Anavaa tu masuti, anaomba msamaha.
By the way, kwa generation yetu
Kwani boy hafai kuomba msamaha?
na feelingi watu wanaitanga what we call boring, it's a loyal relationship.
Eh.
Na Kenya tunaita ati relationship ina bamba ni hiyo mnashinda mkivurugana, of which I don't agree with it.
Wewe uagree at a personal level?
Si agree kwa sababu at a personal level mali nimefika, I feel mimi hata kama na date ama ni why date, sitaki mvurugano, umeelewa? Sitaki ati tushinde umecheat, nimeenda nimepigana na
Unataka boring.
Ah, unataka loyal.
mtu ama sitaki drama, like let's be sure.
So wewe uko kwa hii part ya boring.
It's not boring to me. Kwa wengine inaweza kuwa boring, but to me it's not boring. You just appreciate your partner, umeelewa?
Ushafika like, basi umeanza kuzeeka, ushafika mahali unataka relationship ya peace of mind.
Sasa kwani nataka
Eh, huyu anataka peace of mind.
Kama unataka peace of mind.
Z pia I think inaenda na age.
Akikosea anasema pole, anakwambia ametoka wapi, anaenda wapi.
No, inaenda na age.
Lakini pia mwanaume hufai ati tu kitu kidogo tu, "Hey babe, nisamee."
Pole.
Unasema nini?
Apology matters. Wacha nikwambie,
Kaa ngumu,
Eh?
Z ina depend.
Kaa ngumu.
kuwa ninja
Mi naweza sema hivi, no, ina depend.
Ah, ah, apology iko sawa.
No, ina depend na wewe.
kila saa.
Mimi na feel
Kama unakosea kila saa, si apologize kila saa.
Ah,
Eh.
hey, mimi na feel
hapana, saa zingine unakaa ngumu.
Hata kama umekosea,
na wewe ukikaa ngumu ndio kuna kitu ina build kwa hiyo relationship.
unatonesha hiyo kidonda.
I build, si sasa si ndo drama.
Ina build kwa sababu leo umenikosea, no, leo umenikosea ukajiambia acha nikae ngumu.
So unataka madrama.
Next day wasichana tunaekanga vitu. Mi naweza kukumbusha kitu maybe ya 2010 yenye ulifanya 2010 saa 8, lakini wewe ulijiambia acha nikae ngumu.
Si nilikwambia? Nilisema. Kia. Na nilisema tu, hawa watu wasaoigi.
So hata hizi vitu zingine ukifanya, mi nakumbuka 2010 saa 8 ulinifanyia hivi na hivi na huku.
So unaanza kuzihesabu.
No, auzihesabu, but niko na ile kitu, mbona ukusema pole?
Ah.
Like why didn't you apologize? It was simple as saying sorry. Na pia ina depend ni kama umegrow aje kwa familia yenyu.
Huo usikia amegrow na pombe.
Tuseme tunaambiwangu hapa like your dad is your first, wanasemanga first boyfriend, your dad.
Eh, ati ati
Babako ndio the first, like So
Boyfriend, eh.
kwa madem.
Kwa watu madem.
yeye labda amekuzoesha.
Ha?
Unajua una mtoto msichana huwezi jua.
Kwani lazima iko mtu na mtu ana mtoi?
Eh? Eh?
Okay, niko na mtoi lakini so mi ndio first boyfriend ama
Wa msichana.
As in what tuna try kumaanisha before
Si mwana sasa utakuwaje boyfriend kwa mtoto kijana?
si mi ni boy?
Wewe unamfundisha nini?
I'm a friend to my boy.
Mtoto msichana.
Oh.
Kenya na try kumaanisha before ukue exposed to other men, your dad ndio the first partner that you have.
Ah.
Ye ndio anakuguide venye male species wako. So unafind mimi labda babangu amenizoesha akikosea ama naona na mamangu akimkosea ana apologize, there is a way hivyo imestick kwa akili. Saa mi napatana na wewe mwenye unasema ai, acha leo nikae ngumu.
Oh, na kwa first boyfriend ulikuwa umezoea mambo ni
Like nilikuwa na feel apology.
Pampering.
Hata me on my side nikikosea, I'm telling you, I'm sorry.
na una apologize.
But sasa wewe unajiwekea ile mwanaume ni kuwa strong, si
Yeah.
Kauka.
apologize.
Franco amelelewa hivyo.
So in the long run, hapo ndio unapatanga in the long run mi kadem naanza kudrift pole pole, niko like, this person siwezi enda naye long run kwa sababu na feel kuna vitu hata nimwambie mara ngapi.
Hapana, ni wazazi wetu.
Alafu madem before wa jam ama before wa drift, I feel wanakwanga washa communicate, ni wewe usikii. Hata kama sijakuja nimekuambia, "Hey, babe, kuko hivi na hivi."
Lakini mademu wacha useme ati before aja, mademu wanaja mingi tu.
Unaona kudrift, mimi naweza tetea hapo juu before ni drift, kuna venye ndakwambia, "Babe, by the way, ulinikosea siku fulani," uko like, "Ah, nasi nilisema pole," umeelewa? Iishe. Siku ingine umenikosea, nikwambia, "Babe, nilikuwa nataka tuongelele hii na hii na hii." "Hapana, we unapenda kuleta vitu kila saa, unapenda kukua drama."
Kuamsha vitu za kitambo.
So unaona kuna time ndakuwa hata sitakuambia sasa, ukinikosea ndakuwa na nyamaza juu we are not communicating.
Unajiekea tu.
So unapata polepole na drift na drift, na hapo ndio unapatanga trust ya watu imeisha. Juu unaona hata nikiambia, na hapo ndio unapatanga mabesties wanatokea juu mambo ya besties inatokeanga hapo
Lakini eh?
Besti besti
juu.
Bestie bestie.
chubulio.
Si bestie bestie, you find comfort in another person mwenye anakusikiza. So ukifind mwenye anakusikiza kuliko partner wako, yeah, ukifind hapo, mademu wanatakanga attention.
Ah. Uko na chali yako but uko na mtu anakusikiza.
Hiyo nayo ni kweli, like tuna thrivingi vizuri mali tunapewa attention. Sasa nikitoka kwako umeniambia ati, "Ah, wewe unapenda kuleta drama," and then there is a person mwenye uko, "I'm here for you." Obviously hata kama ni wewe utaenda kwa "I'm here for you." Sasa utapata hata sasa stori zetu naenda kuambia huyo boy, "Leo amenifanyia hivi na hajasema pole nini."
Na si mtu wako.
Na kunakuwa na ile tie, kuna ile soul tie inatokeanga juu ya ile bond mko nayo. Si lazima tulale nayo ndio kuwe na soul tie.
Lakini inaisha, lakini
Kuna ile stories tumeconnect na wewe.
Lakini kuna mahali inaendaga tu, inafikaga hapo at the long run.
inafikianga hapo.
Maybe at the end, but nasema soul ties ati si ati lazima ikuwe nimedoze na wewe.
Na mbona usikuwe na mtu unaambia dem?
Okay, kuna wengine wanaambianga madem na kuna wengine
Huyo bestie bestie but akuwe dem.
Mademu waaminiani.
wanaambianga maboy. But siku hizi pia
Eh? Juu
Mademu waaminiani.
naonanga madem.
unapataje dem akona best friend chali. Dem akona best friend chali.
Ndo nakwambiaje, mademu
Chali akona best friend dem.
mademu waamini.
Aje?
Wewe unaweza kuwa na best friend nini? Chali.
Si ndio?
Unamwambia nini?
Ati namwambia nini? Sinamwambia venye na vitu na go through kwa life.
Ay.
Kwani lazima uambie dem?
Si ndio dem ndo anakuuzia ana reception.
Sasa aje? Chali unajua ni fiti, anakuambia real, anakuambia ni aje, achana huo dem, huo dem.
Sikia sasa.
Hiyo yani hiyo ni example tu nakupatia.
Si ndo nakwambia reception.
Yani dem chali ana keep it real.
Unajua dem atakureceive vizuri.
Chali ana keep, dem anaweza kureceive vizuri but anakupatia comfort hakuna. But best yako chali.
Comfort hakuna aje na comfort vizuri.
Unajua chali hakutaki kitu ya kwanza. So ukiconfide na chali anakuambia, anakupiga na reality.
Sasa hapo
Anakuambia Georges pia una ujinga. Hiyo biz ungefanya hivi na hivi, uko na ufala. Lakini ukiendea dem anaweza kupampa.
si lazima
But hebu nikuulize kwa
mimi ukijaribu kuniletea shida zako utashangaa.
Sasa unaona wewe si best friend.
lakini hebu nikuulize, nikuulize, hapana, sahii ile attention yenye boy anakupea wewe ka gavana na yenye dem anakupatia, wapi utaenda sana?
Sitaki besti mwanaume.
Like ukitoa hiyo mindset ya tufai kukuwa na best boy ama dem, utaenda wapi?
Flee, tunafaa kuflee.
Unafeel nini?
Flee sababu at the end of the day tunajua mali hii kitu.
Kwani wewe ni kinyonge?
Kuna siku fulani atanipiga, atanipatia a shoulder to lean on. Kidogo kidogo ria.
Basi wewe ni
So kuavoid tu hizo mambo, si kuwe tu na best boy.
But mbona watu wanafanyanga ikae ni kama hakuna friendship ya madem na maboy yenye na thrivingi
Iko hatukatai.
so boy
without other.
But
ukuje boy nikupatie shoulder to lean on.
si unipatie show.
Atulie, atilia. We.
I'm here for you.
We.
Hapana.
We.
Wewe kama best yangu nimekuja nimekwambia, Franco jo mimi nakapitia jo. Kwani unapitia nini? Napitia ABCD. Unani encourage. Unaniambia brother, brother utatoboa.
You take it personal.
Unaona? Unani encourage, unaniambia brother, hizo ni majaribu, hiyo ni mapito. Unacheki hata Ephesians inasema aje, unacheki Acts, unacheki, unani encourage.
Naweza kutuandika
Sasa mimi no wonder unapata men wako na mental health. Sababu
mental health ya nini? Si utafute mtu wa kuambia.
msichana Alafu msichana nimwambie bado aende anianike.
Unajua, acha nikuambie one thing about ladies. Ladies wako warm and receptive.
Hatukatai.
Wanaweza kuwelcome vizuri sana. Hata kama hakuna kitu kingine mnafanya, mna share tu. Azinaneza ndio unaona matherapist wengi na ma marriage counselor, marriage counselor wanaume wa thrive sana. Juu unajua pia wanataka, hawana ile, unaona ladies wameumbwa na hiyo Unacheki.
Motherly love. Sasa wewe unataka comfort ama unataka kuambiwa ukweli?
Kwani una mashida, ukipitia mashida unataka nini?
Unafa, kuna time ya comfort.
Tena wewe ukuje kwa mwanaume akutwange. Unajua mimi kama mwanaume nitakutwanga. Ni nini unaleta unyonge hapa?
Hapana, Inategemea na nini nakwambia. Sababu unapata most men atu inaitwaga kunini, we kupour out ourselves. Unapata men msi anakufa na shida zake, anakufa na shida zake sababu hataki society maybe mjudge.
Ndio?
Naweza kama niambianje, manze jo una go through hii nini nini. Unapata hata maybe mwenye naweza ambia ni mtu maybe na daingi. Ama yeye maybe tunadaiananga. Alafu nishamwambia mashida.
Sasa hiyo shida.
Aone kumbe hata hiki nilikuwa nafikiria ni kipotential jo, kumbe kinapitia hizi mashida. Hivyo ndio anitoka.
Sasa hiyo ndio shida.
But mdem, nikipata mseka Franco ndaambia, manze jo Franco, ni church jo ministry inanipeleka hivi. Saa hii jo washirika jo amehepa. Unacheki?
Hiyo mambo ya ministry, vitu kama hizo za ministry nini, mapasta wanafaa wanatafuta na mapasta kwa mapasta.
Sasa ndio hiyo una confide si ni best yako chali.
Hizo ministry wanapitia na nini? Lakini sasa kuna mambo ingine si ya kuconfide na mwanaume.
Cheki, Ona, mtu anakudai Angie. Sawa? Pia wewe unamdai, ushaona pia ni potential.
Sema kumtaka, unajua kumdai labda ni deni.
Au unamtaka. Si deni, unamtaka, sawa? Pia yeye anakutaka. Na the only, hata tushaiongelea hii story hapa siku fulani. The only person una feeling maybe uko secure na yeye ni wewe, sawa? Alafu nakaa nakwambia, napitia hii, napitia hii. Uone mimi ni mnyonge. Kwanza unipige X. Unaona mbona tuna avoidigi stories zingine?
But pia na feel venye tu nilisema we are different generation. Hii generation yetu, kama we ni msee close minded ndio utafikiria hivyo. But if you're open minded, you know umse, you know problems zikuwa na watu will face challenges. Kuna hii kitu nasikianga, we listen and we don't judge, which it's true. Sifai ati wewe ukikuja kunimwagia shida zangu, kesho tukipatana na wewe I'm looking at you naona shida. Umeget? Hiyo ita happen kwa mtu ako close minded. Like ndaangalia hivi governor nijiambie hii, huyu hata nilikuwa namdai na jana aliniambia kuna mali anadaiwa 20,000, umeget? No wonder kuna watu wanaitangwa confidence. Hauwezi enda ukimwagia kila mtu shida, hauwezi. Na if you have a mature person mwenye unaweza kuja umwambie labda, Angie, napitia hivi na hivi na hivi, hata kama ni kwa tunatakiana juu si kwa marriage kutakuwa na hizo shida ama nyinyi wenye mko kwa marriage siku nazo.
Kunazo.
So haimaanishi nafaa kukujudge na ile story yenye umekaa kwangu nayo.
Lakini sikumwambia kabla tuingie.
Na pia na feel kama unadai mtu, acha Acha kumwagia pia sana.
Hufai kuenda kumwambia. Kumletea mashida kabla hata uja
Si unakuwa real.
Hapana. Kuna Hapana.
Si you are being real. Mi nakuwa real na wewe juu Angie amesema pia kwa ndoa hizo mashida zitakuwa.
Lakini unaona hata mimi huwaga sijaji. Okay, mutakaga sana nisikue hiyo juu tuseme umepatana na mtu, mtu ako na mbabas. Ushaanza kumwambia unafanya nini na mbaba, hiyo ni ujinga gani, hiyo ni tabia gani? Umempea solution? Hujampatia
Solution ni Yesu.
Sasa Yesu atamlipia nyumba.
So asin.
Nijibu swali kwanza.
Yesu atampatia nini?
Nini?
Guideline ya venye hao italipwa.
Unajua mimi husemaga hata venye tunapigaga gospel mjini, muwaga very careful na words zangu. Usiambie mtu wachana na prostitution. Akuja kuambia nimewacha sasa. Ndakula nini?
Utalipa hizo bills.
Ndakula Yesu. Watoto wangu wako shule wanataka manguo za kuvaa. Unacheki? So the moment hata tunapata
So hiyo si excuse.
Eh?
So kufanya hiyo iko sawa ndio alipe bills.
Si ati iko sawa, sijasema iko sawa.
Hawezi mwambia awache.
Unaweza mwambia wache ukiwa na solution.
So kwanza ni upate solution.
Uko na solution.
So ndio nasema, so kabla upate solution unafaa umwambie.
You can't approach a person ati ako na shida kama hujafikiria venye unaweza msaidia.
Venye utamsaidia, hivyo ndo nasema.
Hauwezi kuja kwangu niambie, "Angie, achana na mbaba," na nakaa labda three bedroom, niko na gari, like uniambie achana na huyu mtu anakufinance, and then lazima ukuje uniambie, "Angie, achana na hii, kuna hii hustle hii." Umeget?
Unaweza fanya.
Like uko na another solution, ukuji tu kunikemea.
Na kama nikikwambia hiyo solution na udai, nikwambie sasa maybe
Sasa si hapo unaona hapo sasa
See, at least you tried, unaona?
achana na mzae.
utaenda na peace juu sasa at least ulimpatia mpaka solution.
And then watu wachenjingi na mara moja. Watu wachenjingi na mara moja. Yes, leo nimekataa, ume give up. What if ungekuja the next time ningekubali?
Si maybe nilikaa mkanibash.
That was the first time. Nasema unaweza kama mara ya pili, ya tatu. Kama wacha nikwambie, ni venye mnafanyanga ya nini, word kwa street. Obviously si kila siku ati mkienda kupreach kuna ule mtu anaokokanga kesho amekuwa pastor ama kesho amekuwa minister. Labda hata mwenye unapreachia anaenda hapo back street kupiga shot yake aende home. Umeget? But the more atakuwa anapita hapo 1 2 3, ajiambie, "Nao wanakuanga hapa kila siku, hebu leo niwasikize."
After amesikia word.
Word ya God haikamingi. Hata sisi tukiget saved, hatuku get saved ati siku ya kwanza tu nilisikia hivi word niko ninataka kuokoka. Si kuna venye unakaa peke yako unafikiria, Franco, by the way, aliniambia nini, ama Franco aliniambia niache hii life, mbona aliniambia niache hii life?
Unajiita kama mkutano.
Na we gain yangu ni mingi kuliko yenye napoteza. Umeget? So nikiona yenye napoteza ni mingi kuliko yenye na gain, ndio unapatanga nakuja nakwambia, "Franco, by the way, nilifikiria venye uliniambia na naona ina make sense. Wewe unaona nifanye nini apart from hii, juu niko na bills za kufanya, za kulipa?" Hapo ndio sasa at least unaanza kutembea na mtu process by process. But huwezi come kwangu niambia nje achana, alafu nikwambia pana sitaacha, then useme, "Hey, at least I tried." Inamaanisha basi ya huku umetumwa kwangu na God kunitoa hapo.
So ni hiyo consistency ya kukuambia leo,
It's consistency.
Tena mi so mimi hata kitu nasema ni hiyo kujudge.
kesho, kesho kutwa.
Usijudge mtu na hujamuoffer solution. As in unasema huu jamaa amekataa, huku muoffer solution. So mi huwaga nazuiaga juu sahii by the way unapata hawa watu unaenda kuwapigia injili ama unaenda kuongea nao one on one na una solution. Mtu atakuuliza swali ni du.
So what if
Niwache ni du, wewe umwambie tu wewe okoka, wewe kubali Yesu, Yesu. Sawa, mi nataka uokoke lakini bado kuna life. Unacheki?
What if my solution yenye mi nakupatia, tuseme for example, hii ni for example tu, bills zako ni maybe tuseme 20,000 per month, sawa? Solution yenye mi nakupatia itakugeneratea maybe 10,000, sawa? Who will cater for this deficit na hiyo solution yenye mi nimekupatia?
Hapo sasa inataka willingness ya mtu. Unajua mtu akiona Kenya, unajua kuna mtu kwanza unaona kama story sensitive ka prostitution.
Juu msee anaona aje?
Kuna wase wanafanyaga na si ati wanaifanya kutaka.
100% I agree.
Huo mtu anaona maisha imenitwanga. Kama alikuwa anaona mdemu mwingine TikTok anasema ametafuta kazi, hata hiyo kazi ya kufua anaenda wiki mzima kama hajaitwa. So sasa ameanza anasema anaweka namba hapo watu wamrushie, wampigie, wamuinbox, awatumie nudes, apeane do. So huu ni mdem anaona nikipata hata kitu hiyo ya napata so tatu tu chwani, mi niko sawa.
Ko sawa.
So hata ule mtu ako pale hivyo kwa street na anaona as in hii kujiuza na jiuza napataga labda tao, umemletea solution ya punch, anaona wacha nikavumilie na hii punch, at least nikipile sanity kidogo nimebakisha. So inategemea pia na willingness. Mtu labda kitu anafanya kama hataki, hata mtu ako na mbaba lakini anaona mi niko tu na yeye for convenience sake, juu ya ile maisha napata, nikapata shughuli mahali hata kama inanilipa pesa nusu, ndarudi kwa one bedroom ama ndarudi kwa bed sitter na mi ndakuwa sa.
Nafanya.
So inategemea na willingness, lakini kuna ule anafanya na passion, ni passion, yeah.
Anataka ku maintain lifestyle.
Mubabas ni passion. Mimi uniambii kitu, mi napelekwa Sankara, napelekwa sijui Hilton, yeye anataka hiyo.
Anataka hiyo life.
Huo ni mtu sasa huwezi badilisha.
So afanyi sababu ya ati hardness ya life.
Huwezi saidia sasa mtu kama huyo, lakini ule mtu ako willing, by the way, hata ukimpatia solution ya do kidogo kuliko yule anapata, atawacha.
Mi naunga Franco hapo kwa sababu na feel if I want to change my life, kuna ile willingness nakuwa nayo. Ni sawa nimehamia kile, ni sawa niko na gari, but hii life hainifurahishi. Ujaiona mtu akiokoka anaamua anaacha everything, like maisha yake ina drop. Watu wengi nasikianga wakipeana testimony, wanasema mi nikiwa kwa world nilikuwa napata do mob na nikadecide nataka kufollow Christ, nikarudi back to square one.
Wanaachilia.
So ukiona mtu hataki kuachilia, bado ana hiyo willingness ya kuenda, like hajaamua for the change. Lakini ule mtu mwenye amedecide yenyewe, mi nataka kuchange life yangu, sitaki hii maisha, anakuanga amedecide. Hata umpatie solution ya hiyo 10K na bills ni 20, anajua enyewe wacha ni shift, niingie nyumba ndogo lakini niko na amani, niingie nyumba ndogo lakini hakuna marriage ya mtu navunja, niingie nyumba kidogo lakini hakuna mahali ndaitwa labda demu wa mbaba ama nini. Yani ana decide sasa acha ni hustle ndo yangu.
Yaani unaonaga vijana
So hii mambo ya kulilia kwa Range Rover ni kujitakia kwa mtu.
Sijaambia mademu wacheke pia kwa bodaboda.
Hata
Pia double standards. Hiyo si double standard.
Si double standards.
Mimi naweza sema tu hivi.
Anasema hajaambia mtu.
Sijaambia mtu acheke pia kwa shida.
Usicheke kwa bodaboda.
No, we ndio unajua ile shida yenye umepitia, so usijipeleke pia kwa shida.
Eish.
Yaani anamaanisha
Yaani Unasikia anauma akipuliza.
Kuwa mjanja.
anamaanisha aje?
Anapuliza akiuma.
Anamaanisha kama tuseme umepata mtu ana doo. Sawa? Na pia kuna mwingine mwenye anakukatia hapo ana kitu.
Enda kwa huyu ado.
Be wise.
Enda kwa huyu ado. In short.
Unajua pia saa zingine pia mtu anaangaliaga, anaona hii mambo ati ya sijui the man, sijui you left a man
Be wise. Hatujasema, tumesema tu be wise.
Peace.
with a vision.
Kuna
Sijui now you are seeing the man with a vision in your television. Unajua hizo misemo zingine za kipuzipuzi za kuvunja watu moyo.
Na pia venye tu mko mnasema ukigrowia ghetto, kuwa na ambitions za kukua outside the ghetto.
Bas.
Si ati juu nimezaliwa kwa ghetto nafaa kumarry kwa ghetto, nafaa kupata watu wangu.
Watoto huko.
Uonangi hata madha zetu, mimi na madhangu saa zingine unasikianga akisema mimi nikigrow nilikuwa nasema nisilee watoto wangu penye mimi nililelewa.
Lakini wazazi wetu nao walikuwa mamafia.
It doesn't mean
Wazazi wetu ni mamafia.
It doesn't mean nikisema ati nataka kugroisha watoto wangu different ndalilia kwa Range Rover. Namaanisha tu nataka maisha better for my other generation yenye nakaa.
At least kwa upgrade life kiasi.
Wazazi wetu ni mamafia. Nilikuwa hata producer nilikuwa nampigia hii story. Kwetu tuko watu wangapi?
Watano.
Kobole.
Kwenye mko watano?
Tuko watano na masizi wanne.
Wewe ndio kijana?
Tulikuwa tunaishi kwa single room. Single room. Watu wangapi? Kobole.
Pia si.
Babangu na mamangu walilala hapo, si tunatandika chini. Watu wangapi? Na nakwambia wazazi wetu ni mamafia. Na hakuna siku hata moja mimi tangu nizaliwe nimeona hata madhangu akiagiwa. Tuko watano. Na tuko bole.
Sio alikuwa anangoja muende shule.
Gani?
Kwani mlikuwa mnashinda kwa nyumba?
Si ni mama, kwetu si mama.
Mlikuwa mnashinda kwa nyumba.
Sikia?
Hujaitumwa kiberiti na unaambiwa uende duka ya mbali.
Hapana.
Eh?
Sisi watatu ni wa September. Mtoto wa September alipatikana lini?
Januari.
Januari.
Sola ikiwa main. Mtoto wa September shughuli ni ya Januari.
Sisi ni watatu, sisi watatu ni wa Januari, wa September.
September. So shughuli ni ya Januari.
Kuna mwingine wa November. Wa November ni wa huko Simba.
Iko tu hapo. Labda Feb, March.
Alafu kuna huu mwingine sasa ni wa Julai.
Julai. Julai ni mwezi wa 7, so December hapo labda.
Julai sasa ni wa December huko November.
Na hujai hata hug.
Hakuna.
Mamako anaona tu hii podcast.
Kwani mlikuwa mnashindaga kwa nyumba?
Budangu alikuwa, unajua budangu alikuwa anafanyaga kazi time moja anafanya night shift, wiki moja night shift, wiki ingine day.
Wiki moja night shift, wiki ingine day. Hivyo ndo buda yangu alikuwa anafanya gambo.
Sasa hii time yenye ako day.
Ah, sasa unajua siwezi imagine. Lakini mimi nakwambia tu wazazi
Ah, wewe ndio
Ni mama.
Wazazi wa kitambo walikuwa mamafia. Unajua hata sasa hii ndo unapata ati wazazi wa buda kama mimi nikiingia unaona wife yangu nilikuwa namkataza. Lakini ati anataka
Mahali.
But have a man mwenye anakuonyesha affection even in public.
Hey.
'Cause no, It's okay for our generation.
Ma PDA.
Unajua pia tufai
Hey, generation jo mnafanya vitu tena.
Generation pia mambo yenu pia ni ngumu.
Pia mambo yenyu pia kila kitu mnasema tu hii generation.
Ati, mimi Sielewangi.
Kwani has the word changed?
Wamefanya wamefanya wanaume wakakuwa watu wengine ovyo sana.
Okay, No,
Eh.
Ati unafungulia sijui msichana mlango ya gari.
sielewangi. Like you're supposed
Mimi ndo nunue gari tena nikuje nikufungulie mlango.
Unamvurutia kiti.
You're supposed to do that.
Unamvurutia kiti.
Imagine you're supposed to
Ati kwa hoteli tena ati nakuja ati nakuvurutia kiti na bado mimi ndo nalipa bill.
Hey. Kila kitu mnajitetea na tuna this generation.
Girls have men wenye wanaweza kupenda even in public.
Kupenda in public si shida.
In public si shida, lakini kuna vitu zingine
Do you know the love languages zenye zinakuanga? Hizo ma acts of service.
Talk. Hizo si hatujuagi.
Unaona ukipractice hizo zote huwezi kosa mtu kwa hii generation.
Unajua kuna watu love language yao ni mambo ya pesa.
Gifting. Unasikia mtu anakwambia love language yake ni gifting.
Eh, yeye ni
Na yeye mwenyewe apeanagi gift.
Physical touch.
Naye apeanagi.
Niambie love language yangu ni physical touch na
Ya, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Na So umesema tusipendane in public.
Hiyo iko sawa.
Mi natembea nataka kushikwa mkono, wewe umekataa. Sasa si hapo unanitesa.
Lazima iko in public. Sinaweza ni private.
Kushika mkono kwa nyumba.
Ah,
Yaani ile tukiwa pamoja.
Oh, ingine inakuwaga show off.
Hey, ladies be wise.
Lakini jo hii generation inafanya vitu zingine jo, kila kitu inajitetea na our generation, our generation, our generation.
Ingine naonaga ni show off.
Kuna mi nasemaje, kuna ingine inapita mpaka.
Tena
Ah, watu kwa comment section watuambie.
Hii generation pia inajua kujitetea.
Exactly. Kwa comment section hapo tuambieni.
Eh.
Hii mambo ya kila kitu
Do you want a man mwenye tu anakuonyesha upendo kwa siri or mpaka tukiwa public?
Si ati siri.
Unajua kuna nini mbili.
Hiyo, Si lazima.
Mbona hutaki kunishika mkono? Mbona hutaki kunihug?
Kuna nini mbili? Ah, hizo ni sawa.
Kwa restaurant, mbona hutaki kunifungulia mlango?
Ndio maana tunasema kuna zingine
Sasa hizo ni
Mbona hutaki kuniletea flowers? Ati huwezi tembea tao na flowers?
zinazidi.
Come on.
Sina order Niletee.
Sina order unaletewa. Alafu ubebe upeleke huko.
Hapana, hebu sikia, no, me I don't want.
Unajua kuna aura ingine ya mwanaume ifai kupotea.
Wanaume yani ile sijui tuite dignity ya wanaume.
Hii generation mnapoteza hiyo aura. Kuna ile The aura of a man. Na unaona wamama wetu walikuwa wanapenda hiyo, ndo najua huyu mwanaume wangu.
Huyu ni mwanaume.
Mwanaume wangu.
Yeye hawezi tingizika.
Sasa nyinyi mmefanya hao wanaume tena wamekuwa tudem tudogo.
Tudem tudogo.
Si wanaume.
Ah, me I'll just stick to that.
Kadem Ni mwanaume lakini
Niletee maua,
Mwanaume hatawezi kutetea mbele ya
kidogo
mlango.
watu.
Akishastuliwa kidogo siaka.
Kwa.
Kuna mwingine jo niliona kwa TikTok.
Hizi ni manini hizi ma success card zinalia hapa.
Ah, me I'll just stick to it. Mimi tafuta mtu mwenye anakushow affection hata in public.
Hatukatai affection, but kuna ile tunaweza ita manhood ama tunaweza ita being a man.
It doesn't minus anything.
Unajua kuna tu ile being a man, kuna tu ile being a man, unaona? But hii generation unapata imefanya imepamper men so much.
So we kutembea na maua tao ina less your manhood.
Hiyo nini? Kupebea dem bag, handbag umemshikia kutoka tao mpaka Grogan.
But si Bible yenyewe inatuambia no one shall lack a Kwa hivyo kila mtu ana mate wake.
Si handbag ni yako. Wabebe bag. Ah, ah. Tuna nini? Tuna nini? Tuna pamper. Eh? Tuna pamper men.
The Bible tells us none shall lack a mate.
Men are being pampered so much. Yani,
So mi najua mimi na preference zangu I'll get that person. Wewe na preference yako you'll get that person.
Hatukatai, but wewe utapata kama mwanaume kadem. Kenya
Umeona hadi ni funny.
Ni ile design yenye unapata yes ni mwanaume, eh? But ako na udemu. Ushaisikia mwanaume ako na udemu?
Na do you know hizo tabia ndio zinafanyanga madem maboy hata wapendwe.
Mimi I'll prefer kupenda boy mwenye ananiletea flowers, chocolates, anazibeba.
Wataka kupampariwa, yani in short.
Do you know that you're loving me loud? That you're loving me loud.
Unataka kupendwa loudly.
Eh, loudly.
Ai, kwani nikikuonesha love kwa hao, will it reduce me?
Ah, mi nimesema tunapenda loud.
Si ndio naulizaje? Will it reduce me?
Venye unanipenda kwa hao pia nipende nje.
Huh?
Yeah, my wife, my wife, my wife.
Kila saa kuja usalimie watu, kuja usalimie watu, unapeana
Si baya.
Baya, si ndio?
hotuba hapo ya 20
My
Si baya,
minutes.
wife, my wife, my wife.
lakini kuna vitu zingine ni exaggeration, ndio nakwambia ni show off.
Hey!
Kimwanaume kimeenda huko town, kimebebana na maua na teddy bear.
Na makadi Na mateddy bear za red.
Na imagine hao ndio wana win.
Wana win nini?
Hao ndio wana win.
Kwanza hao ndo wananiniwaga sana.
Hao wanachezwa.
Waugongeo.
Hao wanachezwa.
Huyu msichana akipata mwanaume ako na aura.
Mwanaume anamwambia acha ufala.
Aura.
Unaona, si kuwa rude.
Hiyo sasa ni kuwa rude.
Ah, si wacha ufala, si hiyo.
Kuna ingine unaweza ambia, unachiki
Siacha ufala.
Huu ni gaidi huyu.
commanding, yani
Gaidi.
Huu ni gaidi.
Sitaki gaidi.
Unaambiaje mtu aache ufala?
Kuna ingine unachikile venye sijui kama ushaisikia Wasapere usemaje, mudurume ni mugambo, mwanaume ni sauti. Yani kuna sauti unaweza toa ya command mpaka dem aseme bwanangu ndio amesema, anatii.
Mimi kenye tu najua
Lakini sasa unapata saa hii the generation yenye tuko nayo ana sauti.
as in kwa nyumba, hata kwa nyumba kunafaa kukuwe na difference.
Kuna mzee alikuwa anaingia anagongesha meza hivi anasema nimesema hiyo TV izimwe na nyinyi wote mtazima.
What do you mean ana sauti?
Saa hii au
Unaona kama mimi watoi wangu madhao anaweza ongea kitu, anaongea anaongea anaongea. Ile tu saa ataniambia, "Babe, si uongeleshe hawa."
hawafanyi
Hata babe hajaongea.
Watoto washafanya kenye
Babe hajaongea.
volume tu
Kuambiwa tu, "Babe, si uongeleshe hawa."
but when ni strict hivyo. Swali ni wanakuogopa juu wanakurespect ama
washati.
Waniogopi as in eh.
si ni respect? Eh, mimi sikatai respect. Mi nakatai ugaidi. Umeelewa? Like ati kushout
Si ugaidi.
Sasa unajua wewe unataka kufanya huyu mtu akue sisi.
Kadem kengine.
Do you know? No.
Unafanya mwanaume akue mpaka mwanaume si mwanaume tena.
Mwanaume si mwanaume.
But I know ladies, the ladies wananielewa.
Hawaelewi.
Wananielewa. Na watasema kwa comment section.
Juu hata hao madem unasikiaga amesema mimi bwanangu akuangi mwanaume.
Hao wanaume wanafanyiwaga hivyo, governor, ndo wanafika mahali mpaka landlord anakuja kuitisha rent, wanakuambia enda.
Ende useme. Ende umwambie siko.
Kujificha huko ndani.
Umemfundisha
Wow.
mwanaume ana sauti.
Anakuambia mpaka sioni
Baada ya wende useme nisaidie chumvi na kulipa mwisho wa mwezi.
I think nyinyi mmeshika vibaya. Mmeshika vibaya hiyo point.
Hebu tueleweshe.
Ah, yani mimi nakwambiaje, inaanziaga hapo.
Hapana ya. What do you mean wewe kunifanyia hizi acts of service itafanya ukuwe less of a man? Haiwezi fanya ukuwe less of a man.
Si less of a man. Kuna wanaume inatokanga.
Hata kama bado una command ndasikia. Ni venye tu you're doing.
So yeye akupende in public alafu umpende in private.
No, I'm loving you in loud.
Pia una reciprocate.
Eh.
Aje?
Nakupenda loudly venye tu unanipenda.
Kama ni machung kwa public, kushikana mkono kwa public, si hivyo ndio anataka.
Aje sasa, hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya hiyo sasa.
Hivyo ndio anataka.
Mi nimesema hivyo.
Hiyo ni tabia mbaya.
Okay.
Uzuri kuna evidence, mi sijasema.
Usikane.
Nimesema
Unataka kupendwa in public.
Si public, loudly.
kwani kupendwa lazima ikuwe tu lazima tu nikuchumpe.
Kupendwa loudly. So ile unajua, acha nikwambie, wanasema hivyo ndio mark territory. Sawa?
Oh, ndo wajionyeshe.
Usifikiri ati ni upendo, wanataka ku mark territory.
Oh, unasema hao ni wale wanaenda
Oh, mm-mm.
This is my man. Yani this is my man.
unaenda sleepover, unaacha nguo.
Kamoja. This is my man. So usifikiri ati unashikwa mkono ati unapendwa. Anataka kuonesha raia huu ndio mtu wa.
Mm-mm.
Sio ulichaguliwa, mimi ndio nilichaguli.
See.
So hebu nikuulize, like wewe ukipata mtu hayuko hiyo design, kumaanisha si type yako.
Hey, you're not my type kama huwezi nipenda loud.
Lazima upate type yako ng'a. Hawezi mngarisha ngarisha umuoneshe.
No one shall lack a mate. Ndarudia.
But no shall lack a mate haimaanishi, unajua mate haimaanishi ati mtu mwenye ni wa taste yako.
Mete imaanishi ati utapata nini, ati God made,
See, acha nikwambie.
Sometimes unachukua ule mtu mwenye si type yako,
unamfanya type yako.
Mi sijengi mtu.
unamtengeneza.
Si umjengi.
Mi si builder. We kama kubuildiwa.
Unamtengeneza. So akuja akiwa full package.
We kuja kama ushaweka hadi rooftop. Mi sikujengi.
Tumalize. Hey, tumalize. Wewe unasema huwezi jioshea.
Sijioshei. Sina Omo, sina sabuni.
Akuja tu kama ameoga.
Na skincare routine yake, mi sina.
Nyi mnaanza tu. Nyi mnaanza tu. Si ati uanze kumuonesha sijui ni fanya hivi, fanya hivi.
We jibuild na mi ni jibuild, tutabuild empire hapo mbele.
Jamani.
I'm very serious. Unaona hata naangalia kamera. We jibuild, mimi ni jibuild, tutapatana mbele.
So kama kuna mtu hapo nje, kama kuna mtu hapo nje ameona Angie na akaona Angie ni kama wanaweza pelekana, umesikia maneno.
Ukuje
Jibuild.
Na mimi nimesema natafuta mtu, mbona
umeoga. We jamaa,
Jibuild, jibuild.
mnanitafutia mtu?
we ukuje umeoga.
Ah, tunakujali.
Mimi sijasema nataka mtu.
Ukuje umeoga.
Tunakujali. Huyu msichana tunataka anone.
Uko na rooftop. Usikuje bila rooftop.
Tunataka anone huyu msichana, unajua.
Usikuje bila rooftop.
Labda mnanitafutia mtu na labda nina mtu.
Eh?
Hawezi.
Hauna hawezi ongea hivyo nayo.
Kitu moja, kitu ya pili nilikuwa nataka kusema wasichana wasemagi ni status.
Status ya nini?
Status yao.
Ya single, married, nini hizo. Siku hizi wanasema, oh, kwani wewe unaongeaga na akina nani Franco?
Wasemi. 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 Si huyu ndo huyu tumemuuliza tu sahii hapa amesema.
Huwa ni masirisiri.
Siri siri.
Hakuna.
Mkute one on one.
Amesema status quo.
Ai, siku hizi wanasema.
Amesema yake ni status quo.
Siku hizi hata ai. Ai.
Kuna mtu taki kwa break hapa nje.
Mimi venye naonaga.
Nani? Kaa yupo ajitokeze.
Ulikuwepo.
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 Kasema 70.
Je, ulikuwepo?
Kama alikuwa ajitokeze basi.
Hey, hey, hey. Lakini siku hizi wanasema. For real. Siku hizi hawafichi.
Basi wewe.